Amina, mambo?
Poa.
Ah, mtoto mzuri kweli. Unajua nini rafiki yangu, kwangu nimekuita hapo unajua na mazungumzo na yeye unajua rafiki yangu.
Ulikuwa unasema
Ah, na mazungumzo unajua unaelewa. Afu wewe mtu mzima sitoshi. Mimi nakupenda.
hivi uko sawa wewe kaka?
Nipo sawa, sio chizi, najielewa na akili timamu.
Hivi kwani wewe hujui kama mimi nina mwanaume?
Yule mwanamume wako ndio namjua, anaitwa Rashad. Hana lolote, ni msanii, ni mzugaji tu. Afu sitoshe, mimi muuni. Ukitaka kila kitu nitakupa. Ukitaka pesa, ukitaka hela losheni nini, nitakuzingatia.
Sikia nikwambie kakaangu. Huyo Rashid unayemsema, mimi nampenda kufuru dhambi. Si unanielewa kakaangu? Nampenda mpaka basi. Sasa mimi cha kukusaidia, siku nyingine ukipita ukiniona, naomba usiniite kwa hivyo. Kama una mambo mengine sawa, lakini sio kwa hilo. Mimi na mpenzi wangu na ninampenda kwa dhati. Si unanielewa hapo?
Na mimi sichoki kufuatilia, nitakufuatilia kila siku.
Vumbi la macho mwenzenu limenikumba.
Na wewe ndugu yangu suza hiyo ndio ujue kama maji ya kunywa unachota hivyo hivyo.
Ni safi.
Ah, suzaga huku bwana mwage maji.
Basi shika kikombe.
Ah, suza bwana laka fusuze na kikombe. Ukisuza kikombe usichotee hivi.
Wewe nao unanongwa.
Ah, suza maji ya kunywa yenyewe mnakunywa mkianza kuharisha hapa.
Acha mdomo.
Mwangalie mwangalie huyo. Si ndio walokimbiwa ndoa. Usimwangalie sana atakuona. Mwenzangu ametia aibu.
Hawana lolote hao.
Yaani aibu ya mwaka lo.
Jinsi vilivyokondeana.
Yaani.
Tafikiri mama yao
Na yule mwanamume bora hata alivyokimbia mtaa mzima yani wanasikika wao tu, stori ni za kwao.
kwa kukonda huko. Na watachika sana.
Jamani. Usimuona alipokimbia na ndoa.
Nimekiona.
Hey, hey, nakwambia hatari.
Hey!
Hey. Halo, na bado upo.
Halo! Yatawashinda, yatawashinda, yatawashinda.
Yatakushinda wewe na dadako. Huku nyuku.
Mpolalia ndio nilipoamkia kwa taarifa yenu.
Ah, kwanza umekiona kitu chenyewe.
Ovyo kukalia majungu tu siku zote.
Yaani
Ovyo yatawashinda, kwenda na washinda kukalia wenzenu. Hey, mjijiji migubegube hamjaolewa. Nini kumkalia mdogo wangu kooni? Nini? Nini mnachokitaka kwake? Nini? Mnataka nini sasa? Semeni. Mnataka nini?
Sasa unatakaje?
Wewe unatakaje sasa?
Unataka nini?
Wewe unataka nini sasa?
Unataka nini kwani?
Ovyo.
Oa KD. KD. Oa KD.
Wawe. Nani?
Oa vipi tena? Kama basi.
Vipi tena mguu wa kutoka?
Poa sana, nini asikia mimi na shida mwanangu.
Sikia mwanangu, itikeli zako za shida za mapenzi mimi sitaki ujue.
Sio mapenzi wala nini.
Baridi ni chane sasa.
Sema nini askari wangu mimi mfuata mimi najua nimemuelekeza vipengele mwanangu. Anielewe mwanangu. Ila sema nini nimekufuata yeye askari wangu. Kampange Amina kama mimi na mdelivu mwanangu.
Wewe mwanangu, mimi naongea habari za mapenzi tena unanitetea mapenzi. Wewe mwanangu vipi? Mbona mwanangu jau?
Nisaidie na kuomba.
Sasa sikia mwanangu, mimi nikikusaidia shida hiyo siku sitaki tena urudie hayo mambo mwanangu. Mimi nitakukataa. Ushanielewa mara mwisho, alafu eneo hili ogopa matapeli, usije tena.
Naomba nisaidie askari wangu.
Elini, mnachonifanyia hii kweli, mnanifanyia haki kweli, hamniambii chochote.
Wewe una shida gani? Mbona uko hivyo? Una shida gani? Relax niambie, una shida gani?
Mwenzangu alikimbia harusi. Msala kaniachia mwenyewe.
Wewe amekimbia harusi? Yaani kwa kote michango yote ile pale leo anakimbia harusi? Ah. Jamaa kazingua sana.
Hapana mjomba, hatukufichi kwa ubaya, kwa jinsi hali yako ilivyo. Mimi mwenyewe nimepitia maumivu makali sana, kwa sababu hata hii kazi ninayoifanya ilibidi aifanye kakaangu. Kikubwa ambacho tumekuficha ni kuhusu swala la kaka kutoroka hapa, hajamwaga mtu yoyote. Na mimi kwa kuwa ninapitia maumivu na wewe jinsi hali yako ulivyo, sijataka kukwambia kwa sababu nimeogopa unaweza kupata pressure. Hata mimi naumia sana mjomba.
Mwanangu ndo kanikimbia siku ile.
Nimekukimbia wapi?
Mwanangu nimekupigilia magoli ya kutosha ukaona da mambo yasiwe mengi ukachocha ile.
Mambo yako ya mieyusho, yaani unaongea vitu ambavyo havina hata pointi.
Yaani unaleta mambo ya uyeyushaji pale kwenye nani, kwenye mchezo, alafu baadaye unakuja kuleta mambo yako ya ovyo ambayo haeleweki.
Subiri kwanza. Wewe jamaa siku ile umeniambiaje? Ah, wewe mwanangu sijui mwepesi sana.
Nimekwambia nini?
Sijui nini. Unanichalazia maneno kibao mabovu nikaona da, huyu jamaa asinifanyie uvivu. Umeelewa? Kabidi nikuchalizie kweli mwanangu, kiutani utani kweli. Mimi pa nichaji bless vitu vangu.
Wewe unasikia nikwambia kitu?
Huko
Yaani ukiniona mimi na ukiniona tukiwa pale kijiweni, usijifanye mjeuri. Nitakuja kukufanya kitu kibaya, unasikia?
huyu jamaa huyu. Sikiliza, ukitaka kizuri garamia mzee, umenielewa? Ndio maana watoto wazuri na mtaani najipigia kila piece. Kwa sababu wewe mwanangu wewe uonge lako unakunja sana, umeelewa? Mimi mabunda yapo, umenielewa? Kwa mtoto nikimpa vibunda najibless vitu vangu, ndio maana shemeji yangu yule shemeji yangu wa kule nimeluka naye kwa sababu gani? 20,000. Kauza utu. Wewe mwanangu wa uongi, mwanangu sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikamalizane na Elini kwanza, umenielewa? Amenipigia simu hapa ana shida, umenielewa? Ngoja nikaongee naye. Tutamalizana baadaye. Tutakutana siku jiweni.
Hilo naboa.
Tutajua mwenyewe, ngoja nikamwangalia kwa shemeji yako nakuja kugeukia.
Lenyewe mbaya kama panya.
Yaani kile tukija ukakamata tena. Kapige tukafinyange finyange.
Yaani we acha. Na bado kazi anayo.
Au unamuonea huruma?
Yaani yule popote tutapokutana naye tunaye.
Simwache salama huyo.
Ataenda kwa hadithi.
Yaani hapo tumemwagia maji tuna bado.
Yaani bado haijaisha.
Na hapo tutakutana tutamwagia hadi chai.
Hey, mbona atakoma na tena kwa hadithi mpaka kwa bado yule tunaye.
Huruma.
Hebu kwa sababu kwa mimi niende nikapike huko jikoni, sawa? Na kangango.
Umeniona nilivyokuwa? Umeniona? Umeniona nilivyo? Umeniona? Mimi napigika kwa sababu yako, napigika na chapwa kwa sababu yako. Umeniona? Eh? Umekaa kaa tu unaanza kula hapa. Eh? Ninachapwa kule na wale sema kisimani kwa sababu yako. Eh? Sina hata raha, kila mara ninapopita nasema mimi nimepigika kikweli kweli, hapo umekaa kimya. Maana yake unanidharau ama?
Sister! Hey sister! Sister nawaita. Amina. Sinawaita nyie. Amina. Asha. Vitu gani mnafanya hapa? Eh? Matembele mmeweka hapa, ugomvi wenu kila siku mnaendelea kugombana, eh? Majirani wanaoneje? Eh? What you do? Vitu gani mnafanya hapa sinawauliza? Naongea na nyie, niangalieni. Mdogo wenu anajifunza nini kwa mnavyofanya hivi? Eh? Sielewi mambo gani mnayafanya hapa? Majirani wanaoneje? Mbona hata mnijibu? Alafu unavyoniangalia hivyo kwa hasira kwamba unataka uniunganishe au? Angalia ulichomfanya mwenzio. Hmm?
Sijui mmeanzia wapi, lakini sio sawa mnayofanya haya eh? Mimi najifunza nini sasa? Kwenye masomo unayosoma najua dada zangu huku wanagombana, mimi nitasoma vitaingia. Fanyeni vitu ambavyo hata jamii itawaona. Vitu gani hapa mnafanya sasa? Sio sawa mnayoyafanya hayo. Acheni hizo. Sio vizuri mnavyofanya bana.
Baby, umeonaje show sasa? Hivyo ndio vitu vya ubalozini hivyo. Mnashangaa jamaa kuzeesha zeesha tu. Ndio nafasi nilikuwa naitamani sana unajua baby. Mtoto inabidi utulie na mimi, mtoto ananawili kama ile Mnyamwezi. Nakupara mpaka mwenyewe useme basi. Unajua? Yaani kwa kama bahati tu hii imenidondokea. Kwa hiyo baby, yule jamaa sasa utamjali tena. Wewe usitaki kuniuzi. Hivi vitu inabidi nijimilikishe peke yangu, wewe unanisusia tu mtoto.
Mama Kodi. Mama Kodi. Mama Kodi.
Wewe Baraka.
Afadhali kipoteza toka mwanzo, ningeweza kujiongeza kwenda ng'ambo. Oh, vumbi la macho haijafika alfajiri, vumbi la macho akili vumbi lishatani, vumbi la macho nakesha kujitabili, vumbi la macho
Nakuja, nakuja, nakuja.
Fanya haraka babu.
subiri kesho Maulana, vumbi la macho hali yangu ya mwili, vumbi la macho kila kona ni majanga, vumbi la macho nachofikiri siki.
Oya, vipi familia, familia? Vipi mwanetu?
Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Vipi hapo?
Fresh mwanangu.
Mbona uko hivi familia yangu?
Amina mwanangu, sema na kazi kidogo mwanangu. Baadaye basi wewe utakuja baadaye.
Tunaweza tukaongea ndani?
Amina mwanangu, tutaongea baadaye vizuri, sawa?
Au una demu wangu ni?
Amina mwanangu, demu wako vipi mwanangu? Wewe subiri.
Ah, hebu nipishe, nipishe, nipishe.
Subiri.
La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba, kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho, siendani na nyakati, hata tamu yangu ona sasa shageuka shubili, kumpenda kote ona leo kaniacha alfajiri, utamu wa penzi nkamwongeza, nikizani wa kwangu tena kufanya kuchombeza, kumbe sio vyangu, afadhali kipoteza toka mwanzo, ningeweza kujiongeza kwenda ng'ambo. Oh, vumbi la macho haijafika alfajiri.
Amina. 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 Vipi rafiki yangu, mbona kama una mawazo? Au unamwaza Rashid? Basi tuachane na hayo rafiki yangu, maana usije ukanimaini bure. Nimekuja na shida moja hapa.
Rafiki yangu kaniagiza, anakupenda kweli yani. Sema wewe unamkaushia rafiki yangu.
KD, sikiliza nikwambie kitu. Huyo rafiki yako mimi nishamuelekeza mara kibao. Mimi simuhitaji. Kwa nini unapenda kufuatilia familia yetu? Dada yake juzi tu katoka kumpiga dada yangu, kumtukana, kumuongelea maneno mabaya. Leo hii tena wewe unakuja hapa.
Sio ugomvi jamaa, mimi nimekuja kukuambia ukweli, rafiki yangu anakuelewa tena anakupenda kwa dhati.
Kwa nini hawezi kuniacha mimi na maisha yangu? Hapa nilipo kichwani kwangu kuna mzigo umenikaa kichwani. Leo mnaniletea tena haya.
Haya makubwa tena. Lakini yeye kaniagiza akasema anakupenda ndugu yangu.
Mimi ndo simpendi sasa. Sikia nikwambie KD. Nakuomba uishi hapo hapo. Sitaki nikuone kwenye nyumba yetu kuanzia leo. Naomba mtu ache. Naomba ondoka hapa, sitaki nikuone. Toka!
Hatujafikia huko sasa. Mimi nimekuelekeza hivi kwa msaada wa rafiki yangu, sijaja kwa mabaya.
Ndo simtaki wewe rafiki yako, nenda kamwambie mimi simuitaki, simuhitaji. Fanya uende. Fanya uende. Yaani mtu ana matatizo mnazidi kumuongezea matatizo.
Shogangu mambo.
Poa.
Mbona umepoa hivyo, huna hata tabasamu?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Hapa ninavyokuambia nimetoka kufumaniwa na shemeji yako Baraka. Kanifumania nipo ndani na makodi. Yaani hapa hata sielewi nafanya nini.
Pole shoga yangu. Ila usijali sana, si unajua Baraka bado anakupenda. Kwa hiyo hataweza kukuacha hata kama akakufumania bado tu anakupenda. Hawezi kumove on kwa sasa hivi.
Wewe unamjua Baraka wewe? Kanifumania na rafiki yake Makodi. Tena ndani. Yaani katoka na hasira hizo, mimi hata sielewi hapa.
Na hofu shoga yangu, kwa sasa hivi nenda nyumbani ukapumzishe akili.
Yaani hata sielewi. Acha tu nende zangu tu nyumbani nikapumzike.
Sawa, kwa heri.
Kwa hiyo familia ndio hivyo bana. Mimi nimeenda kwa yule mchumba, umeona? Yaani katika mazingira ulionituma wewe, yule mchumba bado ana mawazo. Kuna mtu wake anamwaza Rashad. Ushaelewa? Afu isitoshe dada zako wewe wameenda pale maskani kwake, wamemwali, yani wameharibu kishenzi, yani wameshamchana yule, sijui wamemchamba mwenyewe wanasema. Mimi hata sielewi.
Yaani mwanangu mimi nilijua tu, yaani ndugu zangu wale hasa Dagile, dada Zawadi, yaani kitu nachokifanya tu lazima waharibu.
Kwa ndio hivyo mwanangu kasema hakupendi, hakutaki. Afu kasema usimfuatilie vile vile mpaka mimi kanifukuza. Umeona? Sema wewe maisha yao mwanangu, wewe huni mwingi, afu kwa sura hiyo sijui unamtaka yule. Unapenda sana ngambunda rafiki yangu, sijui vipi yani. Wa vipi sasa? Wewe kama unaenda kuwachinja utajua mwenyewe babu, mimi nishakwambia ukweli, ndio hivyo. Utajua wewe.
La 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 la.
Nimechaji mimi. Sasa nampataje mlengo na simu yenyewe ndio ipo kama hivi? Kweli hii Dar es Salaam. Fala aje, mjanja ale. Begi langu limebebwa. Sasa unaanzia wapi? Maana sielewi. Simu inagoma kuwaka. Mimi huku ni mgeni. Nampataje?
Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba. Kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho, siendani na nyakati. Hata tamu yangu ona sasa shageuka shubili, kumpenda kote ona leo kaniacha alfajiri.